Hey, nao tunazungumzia alama 55 na tunazungumzia mabao 55 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Hao ni Young Africans ambao wanaendelea kuonesha uimara wao na ubora wao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanatuonesha ni kwa kiasi gani wao wamekuwa bora kwenye kutengeneza nafasi na kufunga, huku pia wakituonesha kwamba ni timu ambayo inazidi kuimarika siku hadi siku. Uwanja mgumu wa Lake Tanganyika, uwanja ambao naamini watu walio wengi tulidhania kwamba Young Africans angeacha alama kwenye ule uwanja, lakini imeenda kuwa vice versa kwa sababu umekuwa ni uwanja mwepesi sana kwa kikosi cha Young Africans na wakajikuta wanapata ushindi wa bao 5-0. Lakini kuna baadhi ya vitu kadhaa ambavyo vilitokea kwenye ule mchezo vinahitaji kupigiwa chapuo. Although leo nataka tumzungumzie sana Prince Mpumelelo Mwana Mfalme Dube, ambaye pamoja tunamtupia mishale mingi sana, tunamsema sana, lakini ameendelea kuonesha uimara wake. Unazungumzia mabao 17 ambayo amehusika nayo sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. I think amehusika kwenye mabao mengi nyuma ya Jean Charles Ahoua ambaye amehusika kwenye mabao takriban 18 kama nitakuwa sahihi. Faisal amehusika kwenye mabao 14, alafu yeye anafuata, I mean yeye ni wa pili akiwa amehusika kwenye mabao 17. Yote haya ni kwa sababu siku ya jana amekuwa sehemu ya wachezaji ambao wamefunga mabao, amefunga bao moja kati ya mabao matano aliyofungwa, na lilikuwa ni bao ambalo ni la kichwa na linakuwa ni bao la pili mtawalia kufunga kwa kutumia kichwa chake. Pasi nzuri hapa Pacome Zouzoua ambaye jana alikuwa ni man of the match pamoja na mambo mengi ambayo aliyafanya, yeye ndo alikuwa ni generator mkuu wa kuipa Young Africans matokeo. Lakini kuna some rotation ambayo kwa kikosi cha Young Africans inafanyika na unaanza kuona ikiwa na madhara makubwa sana. Mathalan, alianza kipindi cha kwanza Duke Abuya ambaye alifunga bao la kusawazisha, lakini ukiangalia kipindi cha pili Maxim pia ameingia, ameenda kuleta tabu sana na amekuwa sehemu ya mchango wa mabao takriban matatu. So unaweza kusema Hamdi ameanza kuipata ile Young Africans ambayo watu wengi walikuwa wanaidhania. Young Africans wanaenda kama hawaendi. Unaona kabisa kwamba kuna saa unaweza sema hao jamaa wanaweza kupoteza ubingwa, lakini wakicheza wanagundua hapana, bado Simba ana mshindani wa dhati kabisa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye ataendelea kumsumbua. Prince anaendelea kutuonesha kwamba anaweza kuendelea kujiamini, na sasa hivi vita ya mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kuwa ngumu sana kwa sababu unamzungumzia Prince Dube ambaye ana mabao 10, unamzungumzia Clement Mzize Clementino ambaye ana mabao 10, unamzungumzia Jean Charles Ahoua ambaye ana mabao 10, unamzungumzia Pacome ambaye ana mabao 8, unamzungumzia Ateba ambaye ana mabao 8. So ukiangalia vita ya mfungaji bora inazidi kuwa tamu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia Young Africans jana wameweza kujirejesha kwenye clean sheet tena mara baada ya siku ya jana kumaliza kwa clean sheet moja. Maanake umekuwa ni mchezo ambao umevuna vitu takriban vitatu. Kwanza ni alama tatu muhimu ambazo zimefikisha alama 55. Pili ni aina ya mabao ambayo wamefunga, kwa maana wameongeza idadi ya mabao na kufikisha jumla ya mabao 55. Lakini tatu na mwisho, maanake tutazungumzia clean sheet ambazo wamezipata, kwa sababu clean sheet ni jambo muhimu sana. Unajua ukiwa na clean sheet unaendelea kuonesha kwamba ukuta wako uko imara sana. So haya ni mambo ambayo yalitokea kwa Prince Dube pamoja na kikosi cha Young Africans. Kuna baadhi ya vitu kama vitatu wapi ambapo Mashujaa jana walikosea na kujikuta wanabugizwa mabao matano. Jambo la kwanza, dakika 28 za mwanzo hawa jamaa walikuwa kwenye plan nzuri sana. Kwa maana plan yao ilikuwa inaona kabisa kwamba hawa Young Africans hatuwezi kuwafunga. Kitu ambacho tunaweza kufanya ni kuwa na ulinzi shirikishi, tulinde zaidi, tusifungwe mabao, kwa sababu tukicheza low block sana tunaweza tukadhibiti. After kufungwa bao, nadhani program ya mwalimu ilivurugika mazima. Tukaanza kuiona Young Africans ambayo tukaanza kuiona Mashujaa ambayo imejaribu kupishana na Young Africans, na wakawa wanaacha baadhi ya magap kwenye maeneo, na hayo magap ndio Young Africans wameenda kuyatumia. Lakini mtego wa Young Africans ulikuwa kwa Israel Patrick Mwenda, Pacome Zouzoua. Israel Patrick Mwenda ameendelea kuaminika sana, na naamini Yao Yao Kouassi anaona kabisa kwamba sasa hivi ana kazi kubwa sana ya kufanya ili aendelee kubaki kwenye kilele chake kile kile cha performance.
Ana kazi kubwa sana ya kufanya. So kama ana kazi kubwa sana ya kufanya ni kwa sababu ya performance ambayo Israel Patrick Mwenda amefanya. Clatous Chota Chama, just wow. Wakati ambapo unasema kwamba Clatous Chota Chama uwezo wake umeisha, hawezi kukusaidia, ndio wakati ambao anakuonesha kwamba mimi ni mtu hatari kwa kiasi gani. Na mind you, Stephen Kaziza aliomba sabu yeye mwenyewe, sio kama mwalimu alimfanyia sabu ambayo ilikuwa ni ya kiufundi. Stephen Kaziza aliomba like, oya, naomba mnisaidie nitoke nikapumzika, kwa sababu jamaa amekuwa na issue back to back, harusi na vitu kama hivyo, lakini alikuwa anamaliza harusi anakuja anacheza, anamaliza harusi anakuja anacheza, which is true, ni kitu kizuri sana kwa sababu inakuonyesha kwa kiasi gani mahaba yake na mapenzi yake hayaathiri uwezo wake wa kucheza. Hiyo ni kitu kizuri, lakini mara baada ya kuomba sabu anaingia Chama, unaweza kuona namna ambavyo Chama alienda kubadilisha mchezo na kuongeza mabao mawili na kuipa Young Africans ushindi ambao hauna mangamngam. Na kitu kingine, ukiangalia kwenye michezo takriban mitano ya hivi karibuni, Young Africans wamepata ushindi, hakuna mtu analalamika kuhusu mwamuzi, hakuna mtu analalamika sijui hili bao ni la wizi. Yaani unaona kabisa mtu anafungwa kweli kweli. Mechi peke yake ambayo kwenye mechi za hivi karibuni imekuwa na mazungumzo mengi na kila mmoja akizungumza jambo lake ni mechi yao dhidi ya Fountain Gate, I mean ya Singida Big Stars, which is tumechagua huo upande wa kuzungumza, lakini kwangu mimi niliona ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani. Bahati mbaya ni kwamba inawezekana watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba kuna matokeo ya fulani inabidi yapatikane, kwa maana either mtu afungwe na vitu kama hivyo, lakini end of the day mimi kwangu niliona ulikuwa ni mchezo ambao haukuwa na mambo mengi, ulikuwa ni mchezo mzuri, na mwisho wa siku tunataka kuiona Young Africans ambayo itaendelea kuwa kwenye kariba ya namna hiyo, Young Africans ambayo itaendelea kushinda kwa kiasi hiko. Mara baada ya mchezo wa hiyo jana, Young Africans sasa itabidi wasafiri kutoka Kigoma mpaka Mwanza, ambapo mechi yao itapigwa tarehe, I think itakuwa tarehe 27, ambapo watakipiga dhidi ya kikosi cha Pamba Jiji, na huo utakuwa ni mchezo wa mwisho kabla ya dabi. Na mchezo dhidi ya Pamba ni mchezo mgumu sana kwa sababu ni must win game, ijapokuwa hapo pia kuna tashwishi. Kama utakumbuka Simba last time wanaenda pale aliletwa kama kavurugu fulani na vitu kama hivyo, lakini end of the day Simba aliweza kupata ushindi. Bana Hamdi ameanza kazi. Kila mechi kwake ni fainali, unaweza ukawa unaona namna ambavyo mambo yanavyozidi kwenda. So tunahitaji tu kuendelea kuona huo mwendelezo, na ukiangalia Young Africans miongoni mwa kitu kimoja sana ambacho kinaniogopesha. Unajua Young Africans jana wamefunga mabao matano, lakini wameshangilia bao moja la Aucho. Naye ni kwa sababu si mchezaji ambaye amekuwa akitokea mara kwa mara kwenye scoreboard. Lakini pili, ukiangalia mechi ambayo walishinda 6 hawakushangilia bao hata moja. Mechi ambayo pia walishinda 6 hawakushangilia bao hata moja. Michezo mabao aliyofunga mbele kikosi cha Singida hawakushangilia bao hata moja. I don't know wanawaza nini kwenye akili yao, lakini kufunga just ni kitu ambacho sawa kwao ni normal. Nadhani Young Africans hakuna kitu wanakihitaji zaidi sasa hivi kama ubingwa. Wewe unasemaje katika hili? Hebu niandikie katika comment.